Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tuko nayo hivi sasa inatoka nchini Afrika Kusini, ambapo tunaelezwa kwamba ugonjwa wa hatari unaosumbua dunia kwa hivi sasa, coronavirus, tayari umeingia nchini Afrika Kusini, ambapo waziri wa afya nchini Afrika Kusini Zweli Mkhize amethibitisha kwamba tayari nchi hiyo imepokea mgonjwa wa mwenye dalili zote za coronavirus ambaye ni raia wa Italia mwenye umri wa miaka 38 ambaye anaishi katika mji wa KwaZulu Natal na aliweza kusafiri kwenda nchini Italia kwa ajili ya mapumziko, lakini alivyorudi Machi 1 alibainika kwamba ana dalili zote za virusi vya coronavirus na ikabidi apelekwe hospitali. Ni kati ya watu 10 ambao waliweza kuthibitishwa na kufanyiwa uchunguzi wa kina mara tu baada ya kuingia katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo, na walivyopelekwa Machi 3 wakapelekwa wakaenda kumwona daktari, ambapo alibainika kuwa na dalili zote za coronavirus ambazo ziliambatana na kichwa kuuma, kuumwa kwa kichwa sana, malaria na huku akikohoa pia. Kwa hiyo Waziri Mkhize anasema kwamba mgonjwa huyo kwa hivi sasa amewekwa katika sehemu yenye uangalizi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya yake inatengemaa na aleti madhara kwa watu wengine, kwa maana kwamba kuambukiza kwa kuenea kwa ugonjwa huo nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo tunapata kuelewa kwamba Afrika sasa imepokea wagonjwa wawili wenye dalili za coronavirus, ambapo wote wakitokea Italia. Tukikumbuka kwamba nchi ya kwanza ilikuwa ni Nigeria ambaye alipokea mgonjwa kutoka nchini Italia ambaye alikuwa akiishi nchini Nigeria, lakini alienda Italia kwa ajili ya mapumziko na alivyorudi akabainika kwamba ana virusi vya coronavirus. Msikilizaji, endelea kuwa nasi.